Mtazamaji wa Mwangaza Digital na Johari Media, tupo katika ofisi ya katibu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma Padre Raphael Maligite kutuelezea namna ambavyo basi maandalizi yalipofikia mpaka sasa kuelekea katika tukio kubwa la adhimisho la ibada ya misa takatifu la kuwekwa wakfu kwa askofu msaidizi mteule wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mheshimiwa sana Padre Wilbrod Henry Kibozi. Na tupo hapa basi atapata nafasi ya kuweza kujielezea, kueleza maandalizi hayo kuelekea katika tukio hilo. Baba, tumefika katika ofisi yako na karibu sana, na tungependa kufahamu mpaka sasa maandalizi yamefikia kwa kiasi gani kuelekea katika adhimisho hilo kubwa katika jimbo letu kuu la Dodoma.
Asante sana waandishi. Namshukuru Mungu kwamba kwa kweli maandalizi yanaenda vizuri. Ingawa huwa mara nyingi unapompokea mgeni wewe unafikiri kama umeandaa, lakini bado unaona kila kitu kama hiki bado, hiki bado, mpaka mgeni anaingia unaona kama unashtuka, bado unaona hujakamilisha. Lakini kwa kweli kama maandalizi tumefikia mahali ambapo si pabaya sana, na maandalizi haya yanategemea kamati zote ambazo zinaandaa. Na jana tulikuwa na kikao cha mwisho siku ya Jumatano ya kamati zote ambazo zinahusiana na maandalizi haya ya siku ya Jumapili. Na baada ya kamati kutoa ripoti, basi kila kamati imefikia mahali pazuri na mambo ambayo ni muhimu kwa kweli karibu kila kamati imefanya. Kuna mambo ambayo kwa kweli yanatakiwa yaandaliwe mapema, kuna mambo ambayo yanaandaliwa siku hiyo hiyo, na kuna mambo ambayo muda wote yanakuwa yameandaliwa, lakini kamati zote mpaka jana zimefikia mahali pazuri. Kinachofanyika sasa hivi ni zile hatua za mwisho za kuandaa kama kitu kinahitajika. Kuanzia jana tulikuwa kwenye eneo la tukio ambalo ni Miuji Mbwanga. Tumeona na kujiridhisha kwamba kwa kweli sehemu zote muhimu zipo tayari. Sehemu ya kufanyia ibada, sehemu ya parking ya magari kwa kweli zipo mahali ambapo ni pazuri, na tunaweza tukasema kama tunaweka tuka range kwenye tukavali kwenye thamani ya asilimia, tunaweza tukawa tumefikia karibu 90%. Kwa upande wa kamati nyingine kama za mapokezi zinaendelea vizuri, na bahati nzuri tumeanza kuwasiliana na watu kutoka majimbo mbalimbali, mapadri, tunaanza kuwapokea kuanzia kesho. Na kamati zile ambazo zinashughulika na mapokezi zimeshajipanga na zimeshakuwa na magari yapatao kama 35 ambayo hayo itakuwa ni kupokea wageni na kuwapeleka mahali ambapo wanatakiwa, lakini pale wanapohitajika kuja hapa jimboni pia yanawarudisha. Kwa mambo muhimu kama liturujia, basi tumefika mahali pazuri, na walau tulikuwa sasa hivi asubuhi hii tunakamilisha mambo yale muhimu sana, walau na niyo yanaenda vizuri. Kwa hiyo kimaandalizi kwa kweli yanaenda vizuri. Kuna mambo ambayo bado tunapata kutoka sehemu nyingine, kwa mfano baadhi ya mahitaji kutoka vijijini huko, kwa mfano pia hata mboga na nini, na kwa wale wa jikoni, basi naye yanaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa kweli tunaomba Mungu kwamba masaa yaliyobaki haya au siku moja hii au mbili zilizobaki, basi mambo yote yatakuwa yamekamilika na hatimaye shughuli zinaenda vizuri kadri zilivyopangwa. Na tumejipanga kamati zote kwa kweli mpaka jana jioni zinaonekana kwa kweli ziko mahali pazuri na kila kamati inafanya vizuri. Kwa hiyo tuombe Mungu kwamba ili tukio liende vizuri kama ambavyo tunategemea, kwa sababu ni tukio ambalo linatokea mara moja na pengine huwezi ukakuta ukasema lini itakuja kutokea. Kwa hiyo kufanyika vizuri basi itakuwa kwetu sisi wana Dodoma ni fahari. Na tulikuwa tunafuatilia wageni waaliko, wale wageni maalumu na wageni wengine kutoka nje ya Dodoma, nao wanazidi kuleta taarifa kwamba watafika wangapi. Basi tunakadiri tunawasiliana pia na kamati ya mapokezi, mambo yanaenda vizuri kwa kweli. Kwa hiyo hiyo ndio imefikia hatua hiyo.
Na pengine ratiba ikoje kuanzia siku ya Jumamosi asubuhi na mpaka Jumapili hiyo?
Ratiba kwa kesho tunategemea kwamba itategemea wale watu wanaotoka Kahama ambao wanamleta mteule wetu, kwa sababu shughuli zote hapa itakuwa ni kusubiri, na tunategemea kwamba tutawasiliana kule wanaondoka saa ngapi, na sisi tumejipanga kwenda kuwapokea sehemu za Kintinku, na watafika pale, watashuka kidogo kusalimiana na watu watakapokuwa wamefika pale. Tutafika Bahi kidogo, watasalimia pale, kwa sababu watu wote hawezi kuja huku.
Tutafika Ibiwa pia watasimama kidogo, watasalimia. Halafu baada ya hapo watakuja moja kwa moja mpaka nyumba ya Baba Askofu Mkuu pale Mbwanga. Pale ndio chakula cha mchana kimeandaliwa kwa ajili ya wageni wetu watakao kwenye msafara kutoka Kahama na wale wote ambao watakuwa wamefika, kuwa wote tutakuwa tutafikia pale. Kwa maaskofu wetu wao watafikia St. Gaspar. Kwa hiyo kila kitu wao kimeandaliwa kule. Kumbe wao watapata chakula cha mchana kule na baadaye watakuwa na mapumziko kidogo, kisha wataanza kuja. Sasa hiyo si lazima kwamba wao wanaweza kafika mpaka Mbwanga, Mioji Mbwanga. Wao wanaweza kasubiri tukio tu jioni, wanakuja moja kwa moja huko. Lakini sisi tumejipanga kwamba watakapofika pale wale wageni ambao wanakuja na wanamsindikiza askofu wetu mteule watakuja mpaka pale nyumba ya Baba Askofu Mioji Mbwanga. Kwa kutoka safari hiyo itakuwa maandamano ambaye tunaweza kusema si rasmi sana, lakini basi itakuwa na maandamano. Lakini kutoka pale Mbwanga pale sasa kuwa na maandamano rasmi ambayo yataongozwa na askari wetu. Tutakuja mpaka hapa njia panda kwenda Mirembe. Basi pale pia tutaungana na waumini wa kanisa kuu, watatupokea pale, tutakuja mpaka kanisani na tunategemea ibada itaanza majira ya saa 11 jioni ya masifu. Na baada ya ibada ya masifu basi kuna tia sahihi pale baadhi ya dokumenti muhimu. Wakishamaliza kutia sahihi dokumenti na yote muhimu, tunategemea kwamba baadhi ya watu ambao kutokana na ratiba watakuwa wameandaa zawadi basi zitatolewa jioni hapo baada ya ibada. Alafu baadaye watu wote sasa, maaskofu, mapadri na wale wote watakao kuwa wageni wetu watakuja hapo Holy Cross kupata chakula cha jioni. Kwa kishapata chakula cha jioni, basi itakuwa ni muda sasa wa watu kwenda kupumzika sehemu zao ambazo watakuwa wamepangwa, kwa sababu kila watu na kamati ya mapokezi itawapeleka kulingana na walikoandalia. Kwa hiyo baadaye watakuwa watawapeleka kule, na asubuhi, yani siku ya Jumapili, wataenda kuwachukua sehemu hizo, watawaleta hapa Holy Cross, watapata chai, alafu sasa msafara unaanza sasa wa kutoka huku kwenda huko Mbwanga. Na huo kwa sababu kutakuwa na watu wengi, basi tunategemea kwamba pia kutakuwa na utaratibu. Ile kamati ya itifaki imeandaa utaratibu kutoka hapa mpaka Mbwanga, ambayo sehemu itakuwa sasa ni ya ibada ya misa takatifu. Kwa hiyo tukifika kule taratibu zitaanza za ibada, na kutakuwa na maandamano mafupi ya kuanzia nyumba yetu anakokaa wagonjwa pale Mbwanga, iko nje kidogo ya fence. Basi pale askofu atavalia pale na maandamano yataanza pale kwenda sehemu iliyoandaliwa ya ibada. Kwa hiyo nategemea misa itaanza hiyo Jumapili, itaanza saa 4 kamili asubuhi. Ndio.
Okay, na pamoja na hayo labda tufahamu mgeni rasmi ama mwakilishi wa serikali ambaye ataweza kuwakilisha katika ibada hiyo ya misa takatifu.
Asante ndugu mtangazaji. Tunategemea mgeni rasmi ambaye kwa kweli kimsingi tulimwalika rais mwenyewe. Sasa rais amemteua au amemtuma makamu wake. Kumbe mgeni rasmi katika tukio la kesho atakuwa makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango. Ndio.
Tufahamu ibada ya masifu ya jioni siku ya Jumamosi jioni itaongozwa na askofu gani?
Jumamosi.
Lakini la pili, mnatarajia maaskofu wangapi ambao watashiriki katika adhimisho hilo la siku ya Jumapili sasa?
Kimsingi ibada ya Jumamosi jioni ni inakuwa ya masifu ya kawaida ambayo itakuwa ni siku ya kupalizwa Bwana mbinguni, na masifu yataongozwa na tuseme kiongozi ambaye anaongoza ni Baba Askofu Edward Mapunda kutoka jimbo la Singida, lakini wale watakaotuongoza watakuwa masista wa huruma. Kumbe ibada itaongozwa na hao, lakini hiyo ibada inahusisha wote tutakao kuwepo, mapadri, maaskofu, wote wanapaswa kushiriki, kwa sababu hiyo ni ibada pia ni muhimu, sababu ndio hiyo walao mambo muhimu yanaanzia hapo. Kwa hiyo tunawakaribisha wote pia katika adhimisho hili la ibada ya Jumamosi jioni. Kwa Jumapili tunategemea kupata maaskofu karibu wote, isipokuwa tuna huyu Baba Roma kutoka Bukoba ambaye hali yake sio nzuri, Baba Kardinali pia hawezi kushiriki, na Kardinali Pengo hawezi kushiriki kwa sababu ya afya yake, lakini wengine wote tunategemea maaskofu wote watafika.
Kardinali yupi? Kardinali Pengo.
Tuna imani hiyo kwa sababu kwa kweli kwa tukio hili huwa pengine hawakosi, watafika wote. Ndio baba.
Shukrani sana.
Natamani tuzungumzie kidogo kuhusu wale ambao tunashirikiana nao ambao wako chini ya metropolitan ya kwetu.
Ndio.
Kwenye kwa mfano kama Kondoa, Singida, wao katika nafasi yao, mialiko yao ikoje?
Kwa kweli wanapata mialiko na sisi tunapoalika tunaalika watu, kwa mfano tunaalika zaidi watawa, mapadri na waumini. Maaskofu wao wanajua, wao hata sio wa metropolitan yetu tu, wote wanajua kwamba tukio hilo, na kwa kweli kinachotia moyo kwamba wana umoja wa pekee, kwamba tukio linapofanyika mahali wanajua kwamba lazima tushiriki wote. Kwa wapendwa waumini wa Kondoa na Singida tunaendelea kuwasiliana, na mpaka sasa hivi nilikuwa nimepokea idadi ya mapadri kutoka Kondoa, nadhani wamefika kama 7 ambao wamesha confirm watafika. Hao ni wawakilishi. Askofu hatuwezi kumsema huyu atafika, ni lazima. Kwa Wasingida, askofu wa Singida ndiye atakayetuongozea masifu. Kwa hiyo hiyo tunakia 100% anafika. Kwa mapadri tunazidi kuwasiliana kwa sababu najua ni kitu ambacho lazima wajipange ili tuweze kupata idadi, lakini wote mapadri watafika. Hatuna yani sehemu zote watafika wawakilishi, hawezi kufika wote, na pia waumini, kwa sababu tumeweka utaratibu mzuri kwamba mimi napokea taarifa za mapadri na ile kamati ya mapokezi inapokea taarifa za waumini. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba mpaka itakapofika kesho asubuhi tutakuwa na idadi kamili kwamba waumini watakaofika wangapi, mapadri watakaofika wangapi, askofu of course wanajulikana zaidi ya 42, 40 na si haitakuwa chini ya 40 watafika. Kwa hiyo tunajaribu kuwasiliana majimbo ambayo wamesha confirm mpaka sasa hivi karibu majimbo 8 7 hivi ambao wameshatumia taarifa kwamba watakuja mapadri wangapi. Kwa hiyo tunaendelea kupokea taarifa mpaka jioni, mpaka kesho asubuhi tuna uhakika kwamba tumepata watu wa mapadi wangapi kutoka nje na pia waumini wangapi, kwa sababu tunajaribu kupata na idadi kamili na majina yao, kwa sababu tunaandaa. Mtu akifika sio kuuliza mimi naenda wapi, anakuta jina lake limebandikwa mahali kwamba mimi naenda wapi. Kwa hiyo wao wanasubiri tu na magari atakapofika kwamba haya wanaoenda St. Gaspar gari hii hapa, wanaoenda sijui wapi, yeye anajijua kwamba ameshaona yeye yuko wapi. Kwa hiyo ataingia tu kwenye gari yake wanaenda. Kwa hiyo ndio utaratibu upo kwa kweli hivyo.
Dodoma tuna utaratibu, shughuli za kiserikali zikifanyika, za kidini zikifanyika, kuna shughuli za watu wa kiutamaduni kama ngoma ya Kigogo, ngoma ya Kirangi, huwa zinachezwa, zinapigwa na kuna kwaya kabisa za kiasili. Vipi nafasi yao katika hili, mmewaalika pia?
Asante ndugu mtangazaji. Ya hilo lipo, na ibada hii kidogo ni ndefu, na unajua maaskofu wengine unakuta kwa kweli afya zao huwezi ukaweka watu masaa mengi pale. Tulichofanya, kutakuwa na vikundi viwili tu, kwa sababu pale kuna matukio mengi. Baada ya ibada kuna kutoa zawadi, kuna maneno ya watu wataongea kwa niaba ya wengine. Kwa hiyo hatukuweka vikundi vingi sana kwa sababu ya muda. Kwa hiyo tumeweka vikundi vya ambacho kitakuwa kikundi tunaita kikundi maalum cha Utoto Mtakatifu, ambao hao wameandaliwa rasmi, watakuwa na nyimbo zao. Halafu takuwa na kikundi cha Msangalale, hao wataburudisha baada ya wakishamaliza tu ibada, kabla ya shughuli nyingine kuendelea, watapewa nafasi hiyo. Kwa hiyo tumeogopa kwa kweli muda, kwa hiyo kutakuwa na vikundi viwili tu ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya burudani kwa hiyo Jumapili.
Sawa. Neno lako pengine la mwisho kama ungependa kuwashirikisha na Jimbo Kuu la Dodoma na waamini nje ya jimbo la Dodoma kuelekea katika tukio hilo.
Kwa kweli kwa wanajimbo la Dodoma, mimi ningependa tu kwanza tumshukuru Mungu kwa sababu hili tukio kwa kweli ni zawadi kutoka kwa Mungu, na kwa sababu ni zawadi ya pekee kutoka kwa Mungu, na kwa sababu ni tukio ambalo pengine huwa hayatokei sana, ni tukio ambalo pengine ya pekee watu tunaona, pengine watu wanaona majimbo ya wenzetu, wanaona wapi. Sasa sisi inakuja kufanyikia jimboni kwetu, kumbe kwa wana Dodoma, na ndio maana tumefanya kwamba siku ya kesho hata misa nyingine zisiwepo. Kama kaparokia ambayo wanaweza yapo ipo karibu, wanaweza kasali mapema sana misa ya saa 12 kwa ajili ya wagonjwa na wazee ambao hawawezi kwenda Mbwanga, wanaweza kafanya hivyo, lakini wote waumini wote wa Dodoma tunaalikwa kufika Mbwanga. Pale pameandaliwa vizuri, kutakuwa na skrini ambazo kila mmoja atashuhudia tukio hilo. Kwa hiyo nawakaribisha sana wa Dodoma.
Tuje tuone makuu ya Mwenyezi Mungu, tumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja kwa tukio hilo muhimu, na kwa sababu ni tukio linatugusa sisi sote, basi Wanadodoma wote tunawaalika. Tunategemea kupata watu mbalimbali, viongozi, tukiacha mgeni rasmi tutapata viongozi wengine ambao watakuwa wameandaliwa, mawaziri watakuwepo, wabunge watakuwepo, na wageni wengine wa vyama vyetu vya siasa watakuwepo, na madhehebu mengine, wawakilishi, maaskofu, mashehe of course watakuwepo. Kwa hiyo basi Wanadodoma, sisi Wakatoliki tunapaswa kweli kujitokeza, kwa sababu kama tumealika wengine wakaja madhehebu mengine, sisi wa Dodoma wasituone, wataona he vipi? Lakini na imani kwamba watu kweli wana hamu ya kufika, na wawe na imani kwamba pameandaliwa vizuri, kila mmoja atapata mahali pa kupumzika, ataona tukio vizuri, na si kuona tukio tu, mahitaji mengine yote muhimu atayapata. Kumbe wasi akasema sasa huko nikienda huko nishinde mpaka mchana nirudi na njaa. Hapana, watapata kila kitu cha muhimu. Kwa hiyo ni kuwakaribisha Wanadodoma wote wafike. Ni tukio muhimu, ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini pia ni fahari kwetu Wanadodoma. Tujitahidi kujitokeza, tushiriki ibada ya misa takatifu na tushiriki matukio yote ambayo yatakuwa yameandaliwa siku hiyo ya tarehe 12, siku ya Jumapili.
Na mtazamaji wa Mwangaza Digital pamoja na Johari Media, ni mazungumzo ya moja kwa moja kutoka ofisi za katibu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Baba Raphael Maligite, akitupitisha kunako ratiba ya Jumamosi pamoja na Jumapili, ambapo kuna shughuli kubwa ya kihistoria toka kuumbwa ulimwengu. Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Kwa mara ya kwanza tunapata askofu msaidizi wa Nyausi Msangalale. Mimi naitwa Leonard Mwacha, kwa niaba ya Ndahanyi Lungunya tunakutakia kila laheri, maandalizi mema. Tukutane Jumapili Podium.